Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana.
Mtazamaji wangu popote ulipo, tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Alipo Bwana.
Jumapili ya leo, karibu kwa kipindi chetu, na Mungu amani akubariki unaposikia na kututazama.
Kwa majina ni Reverend Charity Riga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nachukua fursa hii kukaribisha katika kipindi hiki, naamini utaweza kubarikiwa.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo linalotupa nguvu katika maisha yetu. Yohana 1 akasema moja, hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na pasipo hiyo neno hakuna lolote ambalo lingeweza kufanyika hapa duniani. Kwa hivyo tunaamini katika neno, na maandiko anasema nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza nuru. Mtazamaji wangu, ukiwa hapo nyumbani, ninaamini kwamba unasikia jumbe mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Mungu. Yeye basi ujumbe zile zipokee na zitakutia moyo mahali upo, na Mungu ataweza kukutia nguvu na kukusaidia. Naamini tumekuwa na kiu ya kukosa kanisa, tumekuwa na kiu, hatupati huduma zile tulikuwa tunapata tukiwa katika ibada, na naomba Mungu ndiposa tunakufikia ukiwa nyumbani ili kukuletea habari hizi za ufalme, na Mungu akapate kukutia nguvu. Tazama kipindi ambacho tulicho nacho sasa ni kipindi cha Pasaka, na ulimwenguni mote wote wanayemwamini Kristo wako katika kusherekea sikukuu hii ya Pasaka, ambapo Pasaka hii inatukumbusha kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu, ambapo Yesu ndicho kipindi alipitia mateso mengi, tena mateso mengi mengi zaidi, lakini mwishowe Yesu aliamka na ushindi mkubwa, na hata akasema msalabani yote yamekwisha. Kwa hivyo hata sisi tuamini katika yeye yamekwisha. Mtazamaji wangu, tunaenda kulisoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Kutoka mlango wa 12 na mstari wa kwanza.
Bwana akasema na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Maandiko anasema Bwana akanena na Musa na Haruni, akawazungumzia na akawaambia, tazama, mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza, na ni mwezi wa furaha kwenu, na ni mwezi wa baraka kwenu, na utakuwa ni mwezi ambapo unakuja kubadilisha maisha yenu. Haleluya! Huu mwezi ulikuwa tofauti sana na ile miezi mingine yote ambao walikuwa wameipitia katika maisha yao. Amen. Kwa hivyo mahali hapo Mungu akawaambia anaenda kuwabadilishia na Mungu anaenda kuwapa amani. Kwa hivyo nasikia mtazamaji wangu mahali uko, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya ndani ya huu mwezi wa Pasaka. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya.
Semeni na mkutano wote wa Israeli awaambie,
Akawaambia, nendeni muongee na mkaseme na mkutano wote wa Israeli. Hivyo wana wa Israeli wakaitwa wote katika kusanyiko moja, na kisha wakazungumziwa na Haruni mambo ya Mungu waliopewa ili wawapatie.
siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumbani ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye aliye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu. Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Sikia vile Mungu alivyoambia Musa na Haruni, akawaambia, watumishi wangu, ongeeni na kusanyiko lote la wana wa Israeli, kisha mwambie, Watoe mwana-kondoo mmoja katika kila nyumba ya mwana wa Israeli kulingana na baba zao. Kila mmoja atoe mwana-kondoo. Na wote wakishatoa mwana-kondoo, wakaambiwa kuna wale ambapo wako wachache katika nyumba, wanaweza ungamanika na jirani yake, wakatoa mwana-kondoo mmoja. Na ile mwana-kondoo mmoja wakaambiwa huyu mwana-kondoo asiwe na dosari yoyote, alama yoyote, kuvunjika kokote. Kwa hivyo akaambiwa asilete mwana-kondoo aliyevunjika mguu, asilete mwana-kondoo ambaye amekatika sikio, asilete mwana-kondoo ambaye ana alama kwa mwili, bali mwana-kondoo atakayemleta awe ni mwana-kondoo ambaye atakayekuwa ni sawa na ana dosari kabisa katika ibada ya Bwana. Basi wana wa Israeli nao wakachukua hatua hiyo, na kisha wakaambiwa hivi, wasimtengeneze kumla asubuhi wala mchana, bali watamla lini? Jioni.
Nanyi mtaweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili, katika kizingiti cha juu na katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, hata pamoja na mboga zenye uchungu.
Sikiza mtazamaji wangu, waambiwa kwamba watakapochukua ile mwana kondoo, yule kondoo watamchinja na kisha wataweka damu yake katika mimo ya nini? Ya milango. Na tena huyu mwana kondoo yatakana asitengenezwe asubuhi wala saa 6, bali kapate kuwa ni jioni. Na jumle mwana kondoo asitokoswe wala asiliwe nyama yake ikiwa mbichi, bali aokwe, ama kwa lugha nyingine achomwe kabisa, ndiposa wakapate kumla. Kisha wakaambiwa damu iliyochinjwa kutoka kwa mwana kondoo wataiweka. Kisha ile damu wakishamaliza kumla yule mwana kondoo, na wamle wote, wasisaze chochote. Kwa hivyo waliambiwa kuleni mwana kondoo wote na msisaze chochote, na hata kama kutabaki kingine kadogo, asubuhi kichomwe, kichomwe kabisa, kisionekane, kwa sababu hii ni Mungu anataka kuyatenda mapenzi yake. Wakaambia hii damu mpake katika miimo ya milango na kisha mpake katika vizingiti vya milango yenu.
Mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni vyenu,
Mtakuwa mmefungwa viunoni vyenu,
mmevaa viatu vyenu miguuni
mmevaa viatu vyenu miguuni
na fimbo zenu mikononi mwenu,
na fimbo zenu mikononi mwenu,
nanyi mtamla kwa haraka.
nanyi mtamla kwa haraka.
Ni Pasaka ya Bwana.
Naomba, ni Pasaka ya Bwana, nanyi mtamla haraka, ni Pasaka ya Bwana. Sikia mtazamaji wangu, mahali uko unaponitazama popote pale, Mungu kuna kitu ambacho anaenda kufanya ndani ya mwezi huu. Huu usiupokee kuwa mwezi wa kawaida. Ndipo siku tunajua na tunakumbuka ya kwamba Yesu aliteseka sana na wana wa Israeli miezi mingi nyuma, miaka mingi nyuma, walipitia mateso mengi sana na mahangaiko mengi na mapigo mengi juu ya sheria ya Misri na wana wa Misri. Lakini angalia mahali ambapo wamefika, wanaambiwa huu ndio mwezi mtakapoenda kufurahia, na utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu katika maisha yenu kuona vile atakavyoenda kuwa. Huu mwezi ulibadilisha maisha ya wana wa Israeli. Walipoweka damu katika milango, sikiza vile maandiko yanavyozungumza.
Mstari wa 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
Sikia, Mungu akasema atapita usiku katika nchi ya Misri, na atakapokuwa amepita ataleta maafa, ataleta mapigo, ataleta maangamizi katika wazaliwa wa kwanza wa Misri na wa wanyama.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Wasikia, atawapiga wazaliwa kwanza wote wa nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama.
wa wanadamu na wa wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Nami nitafanya hukumu juu ya Misri yote. Nataka unisikize mtazamaji. Ninajua kuna kipindi ambacho tunachokipitia Kenya, na ni kipindi ambacho kimeleta msukosuko, kimeleta tatanishi kubwa, kimetetemesha kila mahali. Lakini nataka niwaambie, Mungu anabaki kuwa Mungu. Wana wa Israeli kuna mahali walifika wakiwa Misri, wakaona mambo yamefika mahali ambapo hawana mbele wala hawana nyuma. Lakini kumbuka Mungu alikuwa akiwaangalia. Kumbuka Mungu alikuwa akiwakumbuka. Hata alipomtuma Misri huyu mtumishi wake Musa na Haruni kwenda, ni juu ya wana wa Israeli. Lakini kuna saa ilifika wana wa Israeli wakacelebrate na wakaweza kufurahia, na ni mwezi huu ambapo waliweza kufurahia na wakaambiwa wakule mwanakondoo, wakafata sheria katika Biblia, na walipofanya hivyo Mungu akaweza kuwakumbuka. Kenya saa hii tumepigwa na janga la corona, tumepigwa na janga la nzige. Ninaamini kila mmoja amekuwa roho mkononi, wanashindwa, je, nina corona ama sina? Nataka kusema hivi, Yesu alipokuja msalabani aliteseka kwa ajili yetu, na aliteseka kwa ajili yangu mimi na wewe. Akapigwa mijaledi misumari ni kwa ajili ya mimi na wewe. Akavishwa kofia ya miiba kichwani ni kwa ajili ya mimi na wewe. Hata ilipofika masaa, basi Yesu akakata roho yake msalabani, akapelekwa kaburini, akakaa siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, akafufuka Jumapili asubuhi kama ya leo, na akainuka akiwa na nguvu zote, na ulimwengu wote ukatambua kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Nataka mkapate kunisikiza watazamaji. Yawezekana imani yako imeshuka, yawezekana imani yako imepotea. Nataka upate imani siku ya leo na uweze kusimama ukijua kwamba Pasaka ilikuja ili Mungu akapate kusimamisha waliyepitia shida na janga, na Bwana akapate kutetea wanadamu. Janga hili la korona limetangazwa kwa vyombo za habari, limetangazwa kila mahali, hata hofu imetanda kwa kila mmoja. Lakini nataka niwaambie kwamba mimi ni mchungaji ninayelea watu katika imani. Simamisha imani yako. Nimekuwa nikikwambia kama unafuatilia vipindi vyangu ya kwamba hakuna korona kwa mteule, hakuna korona kwa mtu wa Mungu. Mungu atatuokoa kwayo na Mungu atatuponya. Korona inaenda. I'm telling you, korona inaenda. Chukua na mark my words, korona itakwenda na nchi itarudi katika njia ya amani. Na wacha tumwone Mungu amekusudia kututendea nini katika mwezi huu wa hii tunaposherekea Pasaka. Kama alipita usiku akapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, korona ni ugonjwa wa Misri. Korona ni ugonjwa wa Misri. Nzige, hilo ni janga la Misri. Hata magonjwa hata mengine atakayekuja ni ya Misri. Kwa hivyo yatapigwa kwa jina la Yesu. Na wakaambiwa wana wa Israeli wakishamaliza kula, hiyo ndio Pasaka ya Bwana. Na hii ndio Pasaka ya Bwana naye kuletea nikisema kwamba mtukuze Mungu, muinue Mungu na ukumbuke jinsi Mungu alivyoteseka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Amehangaika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Akalia Eloi Eloi lama sabakitani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Linalomshinda mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Naomba ushikane pamoja nami nikisema kwamba Mungu atakutetea. Sikia neno hili tunapoenda kumaliza.
Mstari wa 13 inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo.
Ile damu itakuwa ni ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo. Kuwa katika nyumba Mungu hajatuacha.
Hata kama tumejifungia tuko quarantine, Mungu hajatuacha. God is there my brother. Mungu hajatukimbia. Hajamaanisha kwa vile ukuji kanisani tu Mungu amekuacha. Mungu ni yule yule, yuko. Hao waliomba pakeni milango damu, kisha mkae hapo ndani. Na Mungu hiyo ndio itakuwa alama ya kumwambia hapa kuna watumishi wangu.
Nami nitakapoiona ile damu
Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote
lisiwapate pigo lolote likawaharibu,
likawaharibu, nitakapopiga nchi ya Misri.
nitakapokuwa ninapiga nchi ya Misri.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya Bwana.
nanyi muifanye siku hii kuwa sikukuu ya Bwana.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote, kwa amri ya milele, generation to generation.
kwa amri ya milele.
Nataka kusema kwamba watumishi wa Mungu na wateule wa Mungu mahali mko, Mungu ni mwema katika maisha yetu, na amesema anatuwazia mema, na Mungu hawezi akatuacha. Nataka kusema kwamba Mungu atatupigania vita na Mungu atatutetea. Imani yako isishuke, imani yako isianguke, imani yako isipotoke. Na hata nakuombea imani kapate kusimama. Mungu yuko pamoja nasi kututetea tunaposherekea Pasaka hii, na kutakia kila laheri, na Mungu akapate kuwa pamoja nawe. Kusisikike magonjwa kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Kusisikike aina yoyote ya matatizo katika jina la Yesu ndani ya nyumba yako. Wacha amani, ushindi, upendo, furaha ya Kristo kapate kuwa ndani yako. Tunakutakia mema hapa Jesus Faith Healing and Deliverance Ministry. Mungu akubariki. Naomba uniruhusu ukiwa pale nyumbani tuweze kuomba pamoja nawe. Siwezi nikaekelea mkono pale uko, lakini ukiamini na unyoshe mkono tu, na ama usikie na upokee kwa imani, Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu naomba na mtazamaji, neno kapate kumhudumia. Neno hili Bwana likawa baraka. Naomba imani ikapate kusimama kwa mtumishi wako. Navunja roho ya hofu na ikemea. Roho ya kuona kwamba mtu anagonjeka na ikemea. Roho ya kuona mtu amekufa naye anajiona anakufa, hiyo roho naikemea. Mtu akuona mtu amegonjeka naye anaweza kujiona mgonjwa, hiyo ni roho ya hofu na ikemea. Simamishia watu wako imani, nalo jina lako likatukuzwe na hata kuhimidiwa. Uko mahali hapo hujaokoka, rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, niokoe, unisamehe dhambi na makosa, naokoka na kuamini. Asante. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tunainua mikono tukisema Mungu akubariki, akubariki. Shalom, shalom,